A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, na ikiwa tunamsoma Maisara tu Ibn Masruqin al-Absiyu, awwalu qaidin muslimin yaqudu jaisha min 6000 muqatilin wa yadkhulu bihim ardha Rumi. Awwalu qaidin, kamanda wa mwanzo kabisa, muslimin, muislam, kamanda wa Kiislamu huyo, yaqudu jaishan, analiongoza jeshi, min 6000 muqatilin, jeshi lenye watu wapambanaji 6,000. Wayadkhulu bihim, akiliingiza jeshi hilo, ardha Rum, katika ardhi ya Waroma. Ha nahnu ulai fi Makka, na nahnu haulai fi Makka ala ra'si 3 sanawatin min ba'thati nabii alayhi salatu wassalam. Haya, wakina sisi hawa hapa tukiwa mwishoni mwa mwaka wa tatu katika kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa ha huwa dha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naye ndio huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yatanazzalu alaihi Jibrilu, Jibrilu anamteremkia biqauli llah jalla wa azza, kwa kauli yake Allah akisema, fasda, tangaza wazi wazi, bima tu'mar, kwa yale ulioamrishwa, wa a'rid anil mushrikin, na wapuuze washirikina vitimbi vyao. Fayalamu nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume anatambua kwa aya hiyo, anna marhalata jadidatan, kwamba anaingia katika marhala mpya, min marahili dawa, katika hatua za dawa, kad badaat, zimeshaanza. Wa anna alaihi, na ni kwamba ni juu yake, ayantakila, kuhama, min tauri lisrar, katika hatua ya kufanya dawa kwa siri, ila tauri lilani, kwenda katika hatua ya kufanya dawa kwa waziwazi. Fabadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liinqadhi ma umira bihi, liinfadhi ma umira bihi, Mtume alifanyiza haraka kutekeleza kile alichoamrishiwa. Watafiqa yad'u nnasa, akawa akiwalingania watu, ila Allahi jaharan, kwenda kwa Allah waziwazi, kuwapeleka kwenye Uislamu na njia ya haki. Baada an qadha, baada ya kumaliza 3 sanawati, miaka mitatu, wa huwa, hali ya kuwa yeye, yad'uhum sirra, anawalingania na kuwaita katika Uislamu kwa siri. Falam yatruk mujtama, Mtume hakuacha mkusanyiko, min mujtamaati al-arabi, kutokana na mikusanyiko mbalimbali ya Waarabu, illa qasadahu, isipokuwa Mtume alikusudia kuiendea. Wala qabilatan min qabailihim, wala kabila hata moja miongoni mwa makabila yao hakuyaacha, illa aradha nafsahu alaiha, isipokuwa aliipeleka nafsi yake katika kabila hilo na kuwaelezea jukumu alilonalo.
Wasaalaha, na akiwaomba antuwiyahu, wamuhifadhi, watahmiyahu, na wamtetee na kumlinda, hata yuballigha risalata rabbih, ili aweze kufikisha ujumbe wa Mola wake. Wakanat qabailu larabi, na ilikuwa makabila ya Warabu, tajtamiu, yanakusanyika, kula amin, kila mwaka, nahwa min shahraini, kiasi cha miezi miwili, fi aswaqi, katika masoko yao matatu maarufu ambayo ni soko la Ukadh wa Majanna wa Dhilmajaz. Fayabiuna wa yashtarun, wanauza na kununua. Wayatanashaduna alash'ara, wanashindana kuimba mashairi, fil mahafili, katika mikusanyiko. Wayatafakharuna, na wakishindana kujifakhari, bilmaathiri ala almanabir, kwa waliopewa vitu mbalimbali, ukoo, kutaja koo zao, kutaja hali zao juu ya mimbari. Panda wanaanza kusema bana. Watazifu lahumul qiyanu, na wakiwaimbia wao wanawake wazuri wazuri, bilmaazif, kwa vyombo vya music kama gita, ngoma, zumari na mambo mengineyo. Washhaduna raqsa, na wakitazama kucheza kwa wachezaji. Washrabuna alkhumura, wakinywa mipombe. Hata idha mantahau, mpaka pale wanapomaliza, min mausimihim, kutokana na misimu yao, hadha hii, madhau, wanakwenda ila amakini almuqaddasa, katika mahala patukufu, liadai manasiki hajjihim, kwa kutekeleza ibada za hija zao za kishirikina wakati huo wakiabudu hivyo. Wakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimwende, yaghtanimu fursatan dhalika almausimi alkabir, akipatiliza fursa hiyo ya hayo mikusanyiko na mausim, misimu mikubwa, alladhi, misimu ambayo yajmau, inakusanya, shamla alarabi, mikusanyo ya Warabu, kulli alarabi, ya Warabu wote. Fasalu an qabaili qabilatan qabila, na alikuwa akiuliza kuhusiana na kabila kabila, an qabail, makabila mbalimbali, kabilatan kabila, kabila moja baada ya lingine. Wayatatabbau manazilahum, na anafuata Mtume anafuata mahala walipoweka kambi zao, ngamia zao na mahema yao, manzila fa manzilan, kambi kwa kambi, mashukio kwa mashukio, mafikio kwa mafikio. Wayaridhu alaihim da'watahu, anawafikishia yeye Mtume dawa yake. Wayadhkuru lahum khidhlana qaumihi lahu, na anawatajia na anawaeleza kuhusiana na jamaa zake kutokumpa msaada yeye. Wayasaluhum, na anawaomba ayuuhum, wampokee, wayansuruhu, na wamsaidie, hata yuballigha risalata rabbih, ili afikishe ujumbe wa Mola wake. Wayaiduhum ala dhalika aljanna, na katika hayo anawaahidi kwamba watapata pepo. Fakana ba'dhuhum yuudhihi bilisanihi, wengine alikuwa wakimuudhi Mtume kwa kutoa maneno machafu. Fayaskharu minhu, wanamfanyia maskhara. Wayastaziu bihi, wakimfanyia istihzai. Wa ba'dhuhum yuudhihi biyadihi, na baadhi yao walikuwa wakimuudhi Mtume kwa mikono yao. Fayarmihi bilhijara, wakimpiga mawe. Au yankhasu naqatahu, au akimchoma choma ngamia wake, biudin, kwa vijiti, au nahwihi, au kwa mfano wa vijiti. Fatajfalu, anaruka ruka ngamia, wataathuru, na kujikwaa paka kudondoka. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yarudduhu, alikimjibu Mtume raddan, majibu, fihi shay'un, ndani yake kuna kitu, minarifqi, cha upole, wa hum qalilun, nao ni wachache. Wa ala raghmi min dhalika, na licha ya hivyo, saddi, kutokana yani pingamizi, alladhi, ambalo yalqahu, alikuwa anakutana nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana la yamallu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapotezi matumaini, wala yakallu, hachoki kwa uvivu, wala yafturu, wala hazofiki kwa udhaifu. Wa fi mausimi, na katika miongoni mwa misimu, min hadhihi almawasim, katika msimu miongoni mwa hii misimu, kanat qabilatu Abs, lilikuwa kabila la Absin, qad ba'at, limeshakushanunua, limeshakushauza, washtarat, na limeshakushanunua. Thumma khaffat ila Mina, Kisha likawa limejisogeza kutoka pale kuelekea Mina, liqadai hajjiha, kwa ajili ya kukamilisha hija yao. Wanazalat, wakateremka inda aljamrati alula, katika jamrati alula, bilqurbi min masjid alkhayf, karibia na msikiti Masjid al-Khayf. Fa aqbala alaiha Rasulullah salawatullahi wasallam, Mtume akamwendea akaliendea kundi hilo. Wa huwa rakibu naqatahu, hali ya kuwa Mtume amepanda ngamia wake. Waqad ardafa khalfahu, na alikuwa amemfungasha nyuma yake Mtume hibbahu, kipenzi chake Zaid ibn Haritha, si mwingine ni Zaid ibn Haritha. Wa kana banu Absin, na walikuwa hawa bana Absi qad sami'u, wamekwisha sikia hapo zamani, birasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mambo yanayomhusu Mtume rehma na amani zimwendee. Walakinnahum, lakini wao kabila hilo la Bani Absin, lam yarauhu ba'd, lilikuwa bado halijamuona. Fawaqafa alaihim wa nazala ilaihim, Mtume akasimama kwao na akashuka pale kwao. Wa akhadha, akaanza yubashiruhum, akiwabashiria mambo ya kheri na pepo, wayundhiruhum, na kuwaonya na kuwakataza mambo mabaya na kuwapa tahadhari, baina yadai adhabil alim, mbele yao kuna adhabu kali kabisa. Wayubayinu lahum mahasina alislam, na Mtume alifanya kazi ya kuwabainishia mema na mazuri na tabia ya Uislamu. Wayatlu alaihim ma yatayassara lahu min ayi alquran, na alikuwa akiwasomea wao chepesi kilichomwarasishia pale haraka haraka katika aya za Quran. Wayadhkuru lahum khidhlana quraishi lahu, na akiwatajia namna Makuraishi wamevyoacha kumpa msaada yeye. Wayaduuhum, na kuwalingania ila iwaihi, katika kumpokea yeye, wa nusuratihi, na kumtetea na kumkinga, hatta yuaddiya risalata rabbih, ili aweze kutekeleza ujumbe wa Mola wake. Wayaiduhumul janna, na akiwaahidi mkifanya hivyo mtapata pepo. Wakana fi qaumi Maisara, katika kikosi kile kulikuwa bwana mmoja ambaye ndio steringi wetu wa leo tunamsoma, anaitwa Maisara bin Masruq al-Absiyu. Faltafata ila qaumihi waqal, Maisara akageuka kuambia watu wake akasema, taalau, njooni jamani, ya qaumun, eni jamaa zangu, nuwi hadha rajula wa nansuruhum, tumpokee huyu bwana na tumsaidie. Fawallahi, namwapa Mungu, ma samitu qabla lyaumi kalama anwar, sijapatapo kusikia kabla ya leo maneno yenye nuru zaidi min kalamihi, kuliko maneno yake, au adala, au maneno yenye kulingania uadilifu zaidi kuliko maneno yake. Faltafata ilaihi rajulu min qaumihi, akageuka mtu katika jamaa zake, waqala, akasema, da'anka hadha ya Maisara, achana haya mambo wewe Maisara. Fawallahi, tunamwapa Mwenyezi Mungu, inna qauma rajulin, hakika watu wa mtu, adra bihi minka, ndio wanaomjua zaidi mtu wao kuliko wewe. Walau kana fihi khairun, la huyu bwana ingekuwa ndani yake kuna kheri, lama nabadhuhu, wasingemkataa na kumtupilia mbali. Watarakuhu, na kumwacha, yabdhulu nafsahu, anaitoa nafsi yake, lilqabaili, katika makabila mbalimbali. Thumma la yajidu fiha man yardahu, kisha hapati mtu wa kumridhia. Waqata'ahu akhar, faqala na'am, sio hapo na pia kumkata. Faqala naam, sema ndio. Ilaika anhu ya Maisara, kaa naye mbali, usijishughulishe naye. Fawallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma yarjiu bihi rajulun ila qaumihi, hayarejei kwao mtu. Fawallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma yarjiu bihi, hayarejei kutokana naye, rajulun, kwa mtu yoyote, ila qaumihi, kwa watu wake, illa ada ilaihim bisharri, isipokuwa itarejea kwao shari, ma yarjiu bihi, katika yale anarejea kwake, alu hadha almawsim, kutokana na watu wa huu mkusanyiko. Faqala Maisara, Maisara akasema, ahlifu lakum billah, na kuapieni nyie kwa Mwenyezi Mungu, liyadhharanna amru hadha rajuli, litaonekana na kudhihirika na kutangaa jambo la huyu mtu, hatta yablugha kulla mablaghin, litafikiwa katika kiwango cha kiwango cha kila kiwango, yani hatua za juu sana.
Hapa alikuwa anakusudia kwamba fa wallahi ma yarji'u bihi rajulun ila qaumihi illa ada ilayhim bishar, kwamba hayatorejea kutokana na mtu huyu kwa watu wake isipokuwa ni nini? Ni matatizo. Yani kwamba yale ambayo matokeo yake yatatokana na huyu mtu, sawa sawa, isipokuwa yani mtu atataka labda kuja kumsaidia na kumhami, isipokuwa haitokuja kheri, isipokuwa itakuja nini? Shari. Illa ada ilaihim bisharri, sawa. Sasa mtu gani anaachwa na watu wake na nini na nini? Maana hakuna kinachorudi kwa watu ambao watampokea mtu huyu isipokuwa ni shari tu, sawa. Fastamiu ila nushi, sikilizeni nasaha zake. Wa auhu wansuruhu, na mumpokee na mumtetee na mumsaidie. Fatamia rasulu, akapata matamaa mtume, bimaisara, kwa Maisara. Wa akhbara alaihi, akamwendea mtume huyo Maisara. Watashabbatha fihi, watashabbatha bihi, akamshika. Fakhalahu mtume fakhala lahu Maisara, akasema kumwambia Maisara, wallahi ma samitu qabla hadha alyawmi kalaman ahsana min kalamik, sijapatapo mimi kusikia maneno yaliyo mazuri kuliko maneno yako. Wala duitu ila amrin adala min amrik, wala sijapatapo kulingania katika jambo lililo na uadilifu kuliko jambo lako. Walakinna qaumi, lakini watu wangu, yukhalifunani, wananikhalifu mimi, hawataki kuniunga mkono, kama raaita, kama unavyojua. Wa innama rajulu biqaumihi, mtu ni kwa watu wake. Inqadha ala liqai dhalika rahat, ukamalizika mkutano wa kile kikundi. Mi bani Absi ma rasuli, pamoja na mtume sallama, nahu min 20 aman, kiasi cha miaka 20. Nasara Allahu khilalaha abdahu wa a'azza jundahu, ndani ya miaka hiyo Mwenyezi Mungu akampa nguvu, akaupa nguvu Uislamu na alimnusuru Mwenyezi Mungu mja wake na jeshi lake Mungu jeshi la mtume Mungu akalipa nguvu. Wa adhhara linabiyihi sallallahu amrahum, Mwenyezi Mungu akadhihirisha kumpa ushindi mtume sallam jambo lake. Warafa lahu fi khafiqain, mtume akawa ameenea mashariki na magharibi Uislamu. Dhikrahu, utajo wake, utajo wa mtume na utajo wa Uislamu. Wafutihatu lahu Makka, Maka ikakombolewa. Wadanat Quraishi lihukumihim, Makuraishi wakasogea katika utii wa hukumu ya mtume. Watafiqat afwaju al-arab, yakaanza makundi ya Warabu allati lam tuslim ba'd, ambao leo bado alikuwa hajaslim. Tafidu alayhi, yakimwendea ugeni mtume, min kulli makani, kutoka kila sehemu, jamaatan ithra jamaa, kikundi baada ya kikundi, lituslima, kwa ajili ya kusalimu amri baina ya dai, mbele yake mtume. Watubayahu, na kumbaya la sami wa taa, katika kumsikiza na kufuata. Wakana fi man wafada alayhi, na ilikuwa katika waliomwijia mtume kubaila hajjati alwadai biqalili, kabla ya hijjati wadai kwa muda kidogo, Maisara bin Masruq al-Abasi. Falamma mathula baina yadayhi, pindi aliposimama na kukaa mbele ya mtume, wa shahida shahada alhaq, na kushuhudia shahada ya haki, qala, akasema araftani ya Rasulullah, unanikumbuka, unanijua mtume wa Allah? Qala naam, sahibu dhalika almawqif bilqurbi min alkhayfi fi Mina, ndio yule bwana wa kile kikao ulikuwa unanitetea kipindi kile karibu na sehemu ya Khif alkhaif pale Mina. Faqala Maisara, Maisara akasema wallahi ya Rasulullah ma ziltu, sikuachapo mundhu anakhta, toka ulipopigisha magoti ngamia wako, yani mundhu anakhta rahilataka, tokea ulipopigisha magoti ngamia wako, fi dhalika almakati, katika ile sehemu, anakha yunihu ajlasa yujlisu, harisan ala tibaika, nilikuwa nikiwa na pupa ya kukufata. Wa aba Allahu illa ma tara, hakutaka Mwenyezi Mungu isipokuwa hichi unachokiona, min taakhiri islami, kuchelewa Uislamu wangu. Waqad halaka ammatu nafari, wameshakufa wengi katika watu, alladhina kanu mai, waliokuwa pamoja na mimi, fi dhalika alyawm, siku ile. Fa ainahum ya Rasulullah, wako wapi wao hivi sasa mtume wa Allah? Faqala alayhi salatu wasalam, kullu man halaka minhum, kila aliyoangamia Na kufa miongoni mwao ala ghairi dini islami, nje ya dini ya Uislamu, fa huwa fi nar, kwa motoni. Fabaka Maisara, akalia sana Maisara, waqala, akasema alhamdulillahi alladhi anqadhani bika, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniokoa kupitia wewe, minan nari, na moto. Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alhamdulillahi alladhi anqadhani bika, namshukuru Mwenyezi Mungu alioniokoa kupitia wewe, minan nari, na moto, ya Rasulallah. Thumma ma labitha an lahika rasulul karim birrafiqil a'la, hakuchukua muda mtume akawa amefariki. Wa alat alkhilafa, ukamia ukhalifa ila Siddiq radhiallahu anhu, kwa Abu Bakar Siddiq. Wa shabbat naru fitnati riddatin, ukawaka moto wa fitna ya walioritadi. Wajalat aktharu ahyai alarab, wakawa wengi katika mitaa ya Waarabu. Takulu, wanasema nuqimu sala, sisi tuko tayari kusimamisha swala, walakinana, lakini sisi la nuti zaka, hatutoi zaka. Wakumpa zaka hayupo, ni mtume alikuwa. Sasa hii mishiko tumpe nani? Hatumpi mtu, tutakuwa tunaswali hela hatutoi. Wa'adhuma alkhatbu ala almuslimin, ukawa ni mtihani ni mkubwa kwa Waislamu. Washtadda alaihim alkarbu, na ikawazidia wao dhiki. Wakhafu ala Madina, walihofia Madina Rasulillah sallama ayuhajimaha, wasije wakaishambulia amurtaduna, walioritadi. Mustaghilina, wakitumia fursa khuluwaha, kwa kubaki kwake Madina wazi, min aljundi, kutokuwa na majeshi, bisababi, kwa sababu baathi Usama bin Zaidi, ya kutumwa Usama kutoka na lile jeshi. Fakallama ba'dhuhum Siddiqa, baadhi yao wakamsemesha Abubakar Siddiq, waqalu, wakasema iqbil minhum sala, wakubalie wao swala, wala tulzimuhum bizaka, usiwalazimishe kutoa zaka, waturkuhum, na uwaache, hata yatamakkana al-imanu min qulubihim, mpaka imakinike imani katika nyoyo zao. Fayuzaku, watatoa zaka. Fantafadha Siddiqum, alikasirishwa Saidina Abubakar Siddiq liqaulatihim, kutokana na maneno yao. Hadhi haya intifadat al-asadi, kukasirika kwa simba, aljarihi, mwenye kujeruhi. Waqala, akasema wallahi la uqatilanna min man farraqa baina as-salati waz-zaka, nitampiga vita kila ambaye anayotaka kutenganisha baina ya swala na zaka. Umeshawahi kumjeruhi simba alafu ukampata vizuri atachofanya, au tembo? Yaani umempiga risasi alafu ukamjeruhi kidogo, sawa sawa, umeshaona hasira zake. Jaribu paka tujifungie naye ndani alafu mjeruhi kidogo, usikize kasi, uone atavyokushambulia. Walladhi ba'atha nabiyahu bilhaq, na mwape yule ambaye alimtuma nabii wake kwa haki. Lau manauni iqala, lau watanizuilia mimi kuto kunipa walau kamba ile ya mbuzi walikuwa wanafungia mbuzi au kondoo au nani mnyama yote, kanu yuaddunahu, walikuwa wakitekeleza na kuitoa li rasuli, kwa Mtume sallama, alafu wakajizuiliwa kuto kunipa. Laqataltuhum alayhi, ningewapiga vita juu ya hilo, nitawapiga vita juu ya hicho. Wa fi dhati yaumin min ayami tilka alfitna, na moja ya masiku miongoni mwa masiku ya ile fitna almudammira, fitna yenye kuangamiza, alamyai, iliyo kali, yani ya upofu. Kharaja Maisara bin Masrukh al-Abasi, alitoka Maisara bin Masrukh al-Abasi min diyari qaumihi, kutoka kwenye majumba ya watu wake, fi Naji, kule Najd, ala mar'a min almurtadina, mbele ya macho ya watu walioritadi, wa masma, na masikio, wa mahu nafarun, akiwa pamoja na kundi kabiru kubwa, min qaumi, la watu wake. Waqad saqu amamahum, wakiswaga mbele yao, zakata amwalihim, zaka za mali zao, min simani shiyahi, kutana na mbuzi kondoo walionenepa, wa karaimil ibili, na ngamia wao walio bora. Hamaluha, na wakabeba, bi asnafil ghallati, vitu aina mbalimbali vya thamani vilivyo ghali, mimma tajibu fihi zaka, katika ambavyo vinapaswa kutolewa ndani yake zaka. Wamadhau biha, wakaenda navyo, nahwa ardhi lhijaz, upande wa ardhi ya Hijaz. Tarfauhum najadu, wananyanyuliwa na milima. Watahutuhum lwihadun, wanateremshwa na mabonde. Faidha alau murtafaa kabbaru, wanapopanda juu sehemu ya mwinuko wanaleta takbira. Wa idha habatu, wanaposhuka munkhafida, sehemu za miinuko za mabonde, sabahu, wanaleta tasbihi. Falamma balagha Maisaratu lmadina, Maisara alipofika Madina, dakhalaha, akauingia mji wa Madina.
Wa huwa, hali ya kuwa yeye, yasuku amama, huwa anaswaga mbele yake, dhalika alqatia alkabira, kile kikundi kikubwa cha wanyama, alladhi, kikundi ambacho izdahamat bihi alazifa, ilisonga, yani kile kikundi cha wanyama, alqatia ni kile kikundi cha wale wanyama wale, kama vile kikundi hichi kikundi cha wanyama wanavyopitaga, sawa sawa, alqatia kikawa kimejaza alazifa. Alazifatu, alazifa mnajua nini? Zile barabara zile za mitaa, za mitaani, yani kumejaa ni mbuzi tunao, kondoo, ngamia, wanani. Hatta anakhahu, paka akawapigisha magoti, amama baiti mali muslim, mbele ya baitul mali muslimin. Fafariha biha ahlul madina, walimfurahia ahlul madina a'dhama alfuraha kubwa. Watalaqahu Siddiqu bilghibta, alipokelewa na Saidina Abubakar kwa furaha. Wakala, akamwambia barakallahu laka wa liqaumik, Mola kubarikiwe na watu wako, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa athabakumul janna, na Mola kupeni pepo. Thumma awsa bihim Khalid ibn al-Walid, kisha akawahusia Khalid ibn al-Walid. Wa mundhu dhalika al-yawm, kisha tokea siku hiyo, tawathaqat ura almawadda, yakafungamanika mafungamaniko makubwa ya mapenzi baina Maisara bin Masruq al-Abasi wa baina Saifillahi Khalid ibn al-Walid. Fandawa Maisaratu, akaingia Maisara tahta liwaihi, chini ya liwai ya bendera yake. Wa madhamahu mujahida fi sabilillah, akaenda naye akiwa anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ala raghmi, licha ya kuwa min annahu, ya kwamba yeye Masruku kana sheikhan qad ta'ana fi sinni, ameshakuwa ni mtu mzee sana katika umri wake. Wa fi marakatu Fahli, na katika vita vya Fahli bil Urdun, katika nchi ya Urdun, ishtadda albala'u ala almuslimina, ilizidia balaa kubwa juu ya Waislamu, liliwazidia. Wakada yadhharu alaihim ar-Rum, wakaribia wa Roma kuwashinda, ndio jeshi la watu 3000, si hivyo? Kwa watu laki, ndio hilo. Fabaraza min muaskari al-adai, au sio? Maana tumesoma vita nyingi. Fabaraza min muaskari al-adai, akatoka katika jeshi, kambi ya jeshi ya maadui. Farisu shujaa, maufuru shababi, amekamilika ujana wake, nguvu za ujana. Wathiqul khilqa, mwenye umbo imara. Shadidul basi, mwingi wa mtaalamu wa vita, vita vyake vikali. Wajala yatlubu mubaraza, akawa anatafuta nani ata challenge naye. Mubarizan yubarizuhu, anatafuta mubariza yubarizuhu, mwenye yani atao challenge naye, yani mpambanaji ambaye atapambana naye. Fahabahu nnas, watu wakawa wanamuogopa. Faidha bi sheikh almusinni, ghafla kija mzee mwenye umri uliokwenda, Maisara bin Masruq al-Absi, ambaye ni Maisara huyo, yahibu limubarazati, anajitokeza kama kimbunga kutaka kupambana naye, anambia mimi hapa nataka tupambane na huyu bwana mzee. Faraddahu Khalidun, Khalid akamrejesha, wakala akasema laisa laka bihi taqa, hapana, huna nguvu ya kupambana na huyu bwana. Fahuwa shabu shadidul fatai, huyu ni kijana mwenye nguvu za ujana. Wa anta sheikhu muammarun, na wewe ni mtu mzima uliopewa umri mkubwa. Falam yastami Maisara liqaulihi, falam yastami, hakusikiliza Maisara kauli yake. Wa hammal bilmudhi nahwa alfaris, akataka kwenda kule kwa ule jamaa pambana naye. Fadafahu Khalidun, Khalid akamzuia akamrejesha ila safi, katika safu. Wa huwa yaqulu, akiwa anasema ama bayata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala taa, je, hujambai mtume juu ya kumtii? Fati warji ila safik, naomba utii na urudi katika safu yako, usiende. Wazee hao sema tuko so hapa wazee wa kukaa tu hapa tunakula chips, twende nikapambane na huyu kijana hapa, kwenda kufa zangu naenda zangu peponi hapa, shida iko wapi? Inda dhalika baraza lifarisi rumi shab min shubani almuslimin, wakati huo akatokea shujaa huyo baraza lifarsi akapambana huyo mfursi Rumi wa Kiroma, shabu na kijana min shubani almuslimin, na vijana katika Waislamu. Wama zala yukatiluhu hatta qatalahu, waliendelea kupambana mpaka akawa amemua. Wa kaanna Allah tabarakat hikmatuhu, kana kwamba Mwenyezi Mungu zimetukuka hikma zake. Qad dakhara Maisaratu fi dhalika alyawm, alimweka akiba Maisara siku ile, liyakuna awwala qaidi, awe ni Wa kwanza kamanda muslimu wa Kiislamu, yakudu jeisha, akiongoza jeshi min 6000 muqatil, jeshi la watu 6000 wapambanaji, wayadkhulu bihim ardha Rumi, na kuingia nao katika ardhi ya Roma, ghazia fi sabilillah. Thumma yaudu fi ghazwat min ghazwatihi, kisha anarudi kutoka katika mapambano yake ya kivita, muayyada binasrillah, amepewa nguvu na ushindi. Hamila mahu, amebeba pamoja nami min asalibi lghanaim, misalaba ya wale jamaa na ghanima mbalimbali, maafaka kuli takdiri, iliyozidia viwango vyote vya wakadiriaji. Muabidan tariqa, akiwa ni msafisha njia, amama jundi almuslimin, mbele ya jeshi la Kiislam, mundhu ahdihi, kuanzia zama zake, ila zamani Muhammad al-Fatih alladhi fataha Qistantiniya fima ba'dahu. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.